Mnafahamu nimezungumza kwamba tulinunua ndege 11. Nauli za ndege hapa zilikuwa zimefikia karibu milioni 1 na kitu. Leo nauli ya ndege zinabadilika, ukibuku mapema ziko mpaka chini ya 600,000, 500,000. Huu ndio umuhimu wa ustawi wa jamii wa kisasa. Mtu mwingine atasema ndege nani anapanda? Ndege zina faida kubwa. Na katika mipango ya miaka 5 kama tutachaguliwa, tumepanga kununua ndege 5. Na ndege moja itakuwa ya mizigo. Na ndege sasa, kwa sababu kuna ndege zinakuja moja kwa moja Dar es Salaam kwenda Ulaya na zingine zinateremkia kwenye uwanja wa Kia kwenda Ulaya, zitakuwa zingine zinakuja kutoka Mwanza zinaenda moja kwa moja Ulaya. Kwamba ukipanda hapa unaenda moja kwa moja London, ukitoka London unakuja unateremkia Mwanza. Hiyo ndiyo dhamira yetu tuliyoipanga, na ndiyo maana uwanja huu tumeupanua kuwa kilomita 3.5. Ndege yoyote ya duniani itatua hapa, ndege yoyote. Mwanza oye! Wakishatua hapa watu wa kutoka utalii, mwenye gesti hujapata watu, unayeuza kitumbua barabarani hujamuuzia mzungu, anayetafuta mchumba mzungu hajampata, anayetaka kumsindikiza Serengeti pale hajapata kusindikizwa. Hayo ndiyo maisha ninayotaka kuyatengeneza. Mwanza oye! Mwanza oye! Hili ndiyo lengo la kutengeneza Tanzania mpya. Katika kutengeneza uchumi wa kisasa una changamoto nyingi. Wapo watakaobeza, wapo watakaotukana, wengine watasema yatampigia kura madaraja na mabarabara hayo anayoyachagua. Kwani haya mabarabara na madaraja kama lile la furahisha hawapiti watu? Basi watu wanaopita kwenye madaraja haya naomba mnipigie kura. Wanasema nitapigiwa kura na mahospitali na mavituo ya afya ninayoyajenga. Mimi ninafahamu katika nchi hii, katika kipindi cha miaka 5 tumetengeneza dispensary zaidi ya 1400. Tumetengeneza vituo vya afya zaidi ya 487. Tumetengeneza hospitali za wilaya zaidi ya 77. Wanaotibiwa mle kwenye hospitali ni Watanzania. Tumeokoa maisha ya wakina mama na watoto ambao pasingekuwa na hospitali zile wasingefaniziwa wengine operation. Tumeokoa maisha yao. Kwa hiyo anaposimama mtu anasema nitapigiwa na hayo majengo ya hospitali, ninyi wafundisheni tarehe 28 kwa kunipigia kura, kwa sababu wanaotibiwa kwenye hospitali humo ni Watanzania. Tunapoleta umeme unawafaidia Watanzania, lakini pia tunatengeneza ajira. Sasa hivi tumetangaza tenda ya kuanza kujenga standard gauge. Ninawaomba wana Mwanza, bila kubagua vyama vyenu, mradi uwe ni Mtanzania. Hiyo ndiyo nafasi pekee ya kupata kazi. Ule mradi wa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro umeajiri Watanzania zaidi ya 10,000. Nina uhakika kutoka Mwanza kwenda Isaka wataajiriwa Watanzania zaidi ya 10 na kitu elfu. Tumieni hiyo nafasi, na hiyo ndiyo njia pekee ya kutengeneza ajira kwa Watanzania. Tunapotengeneza mabarabara tunatengeneza ajira. Tunaponunua ndege tunatengeneza ajira. Tunaponunua vivuko tunatengeneza ajira. Tunaponunua meli, hata madereva na makapteni ni ajira. Wanaouza karanga mle ni ajira. Hivyo ndiyo maana tumesema katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tulijitahidi ndugu zangu, tukatengeneza ajira za watu milioni 6. Mwaka huu tunataka katika kipindi kingine mkitupa, tunataka tutengeneze ajira ya watu milioni 8. Mwanza oye! Mwanza oye! Ninafahamu kwa mfano Wakina mama waliofaniziwa operation walikuwa 286. Sasa na wale walifaniziwa operation ya dharura, hawa akina mama tusingekuwa na vituo vya afya na hospitali, maisha yao yangekuwa yamepotea. Ndugu zangu, katika swala la elimu mnafahamu tumetumia zaidi ya trilioni 1.09 katika kutoa elimu bure. Masuala haya yote ni makubwa ambayo tumeweza kuyafanya. Mkoa wa Mwanza pia unahusika na masuala ya madini. Umebarikiwa sana kuwa na madini ikiwemo dhahabu pamoja na almasi. Kwenye miaka 5 iliyopita tumetoa leseni za wachimbaji wadogo katika mkoa wa Mwanza 147. Aidha, tumeanza ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kusafisha madini kwenye eneo la Butuja ambacho kitakuwa na uwezo wa kusafisha kilo 500 kwa siku za dhahabu.
Attention please! Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.